Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa haraka, na tusije kuwa tumetunga sheria ambayo itaweka mlolongo tena mrefu, zile dawa zikawa hazipatikani kama ambavyo tumekuwa tukisema huko nyuma. Kwa hivyo hiki kifungu nimekiona mahususi kwa sababu kinahusu kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo ni muhimu mkakitazame kwa sura hiyo. Kama kitaleta sura nyingine, basi bunge ndo kazi yake kutunga sheria, hatutasita kukibadili kama kitaleta changamoto. Tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa hayo yote. Mheshimiwa Wabunge, nilikuwa nimemwahidi Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, aliomba mwongozo kabla hatujahitimisha kipindi chetu cha kwanza siku ya leo. Sasa nimpe nafasi aeleze ni jambo gani analotaka kulizungumza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo kwa kanuni ya 76, sitaisoma kutokana na muda. Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako. Kumekuwa na utaratibu unaotumika humu ndani na hasa leo imekuwa zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu anapokuwa amekaa kwenye kiti chake, kuna wabunge wanaenda wanakaa kwa muda mrefu sana. Mimi ninaamini Waziri Mkuu ni msimamizi wa shughuli za kibunge pia. Kuna mambo anahitaji kuyasikiliza, lakini pia kama mwanadamu ana mambo yake binafsi anaweza akahitaji kuyafanya pale kwenye kiti chake alichokaa. Lakini si tu hivyo Mheshimiwa Spika, Naibu Waziri Mkuu, sijajua kwa sababu ni mgeni, watu wanaenda kumpa pongezi. Siku ya leo siku nzima ni kama hospitali Mheshimiwa Spika. Watu wamekuwa wakikaa pale toka asubuhi mpaka ulivyokuwa ukifunga bunge lako la saa 7. Sasa mimi naomba mwongozo wako. Ninajua kabisa wana wajibu wa kuongea na wabunge, tunao nafasi, hata mimi wakati mwingine huwa nakwenda. Je, mwongozo unasemaje? Mtu anapoweza kukaa hata zaidi ya dakika 40 akiongea na waziri kwa muda mrefu na akitoka anakuja na mwingine na mwingine. Ninaomba mwongozo wako. Na wakati mwingine Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu anapotoka kwenye kiti chake akitoka nje, hatujui ana dharura gani. Njiani akiwa anatembea na umekuwa ukionya, wanamsimamisha kwa muda. Sasa ni mtu mzima, hawezi kusema anakimbia kwa sababu gani kutoka nje au inakuwaje. Ninaomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika niweze kuelewa utaratibu wa kibunge unasemaje. Asante.
Waheshimiwa wabunge, amesimama hapa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda akiomba mwongozo kuhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu na namna ambavyo wabunge tunatumia muda wake mwingi akiwa hapa bungeni. Na sasa pia imetokea kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu naye vivyo hivyo. Hili jambo nadhani nilishaeleza kwa kirefu sana huko nyuma na sikusudii kueleza kwa kirefu siku ya leo. Kwanza nilishatoa katazo la kumzuia Mheshimiwa Waziri Mkuu anapoingia au anapotoka. Lakini inaonekana hilo katazo wabunge aidha hawanielewi ama anajaribu kutazama viti upande anaopita havina watu sasa. Kwa hiyo sijui itakuwa nitarudia mara ngapi ili watu waelewe kwamba ni katazo. Kwa sababu kama nilivyowahi kusema huko nyuma, anaweza kuwa ameitwa kwa haraka. Sasa wewe ukimsimamisha hapo na yeye ni mstaarabu, anaona hawezi kukupita. Kwa nini usikae, mwache waziri mkuu aende na arejee? Ndio maana kiti kimewekwa pale. Kama una jambo nenda hapo. Na wengine mnasimama huko njiani mnaanza kusema hoja zenu. Sasa jamani waheshimiwa, naomba sana. Na pia pamoja na upole wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu, tusichukulie sasa kwamba unaweza sasa ukapiga naye story, yani kama vile tuheshimu nafasi hizo, ni nafasi kubwa sana. Na sisi wabunge lazima tuonyeshe mfano. Kwa hiyo tusimsimamishe Mheshimiwa Waziri Mkuu huko njiani. Na pia pale kwenye kiti nilishawahi kutoa mwongozo, tusitumie muda mrefu sana. Kwa nini? Ana wasaidizi, ana ofisi. Sasa mtu atasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata nilikuja pale kwenye kiti chako nikakwambia hoja yangu. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio maana akapewa wasaidizi ili unapomweleza hoja yako awepo wa kufuatilia. Sasa pale atafuatilia nani? Unataka umwambie kisima kimepasuka, barabara imeanguka, sijui, yani mambo kama hayo. Sasa hapo atafuatiliaje? Kwa Waheshimiwa wabunge, nadhani mwongozo kwa kweli nilishautoa huko nyuma. Kwa hiyo leo alichokisema kichukuliwe hivyo hivyo kwamba ni jambo ambalo tuwasaidie viongozi wetu hawa kwanza waweze kufuatilia mjadala bungeni. Wanapokuwa ofisini wanawaza yale mengine, humu ndani wanataka wasikie wabunge mnasema nini. Usichukue muda mrefu sana, la sivyo utaniweka wakati mgumu wa kuanza kukuambia toka na nini. Sasa baada ya kuacha kidogo wenyewe tena mmeshaanza kuona kuna changamoto. Niwaombe tulifanyie kazi hilo kwa kadri tuwezavyo, ili tusiwaweke viongozi wetu kwenye mazingira magumu, maana yeye hawezi kukufukuza pale kwamba bwana nenda. Mwingine anaenda pale anashika na simu yake anaanza kuchati akiwa amekaa pale. Kwa hiyo mazingira kidogo tunayaweka magumu kwa viongozi wetu hawa kutaka watujibishe ama waseme jambo, tusifanye hivyo. Haya, waheshimiwa wabunge, niwashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya siku ya leo, na sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge TV, tumefika mwisho matangazo ya siku ya leo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.